Binti, jua njia ambazo binti akiwa hajaolewa akizifanya basi anaweza akaolewa. Ishi kama mwanamke ambaye unahitaji kuolewa. Yaani mwanamke aliyeolewa kuna sifa anakuwa nazo. Cha kwanza, anakuwa ni mtu mwenye kujiheshimu, mwenye kujitambua, mwenye aibu, mwenye kulinda heshima yake katika jamii. Kwa hiyo ishi kama mwanamke aliyeolewa, ili mtu ambaye hakuwa ameoa na ana uhitaji wa kuoa akikuona ahisi kwamba huyu anaweza kuwa ni mke wa mtu, lakini atakapopeleleza ataambiwa huyu sio mke wa mtu, basi moja kwa moja atasema huyu anafaa na ana uwezekano wa kuishi kwenye maisha yake, nawe ukawa mke wa mtu. Onekana kwa wanaume wenye uhitaji wa kuoa. Ni kweli unahitaji kuolewa, lakini umejifungia ndani. Ni kweli unahitaji kuolewa, lakini unakaa kwa watu ambao pengine wameshaoa. Kwa hiyo ukikaa sehemu ambayo halipo hitaji lako huwezi kupata. Kuna mtu mwingine alisema nataka kuolewa na mzungu. Ukitaka kuolewa na mzungu alafu unashinda sehemu ambayo hao wazungu wenyewe hawapatikani, huwezi ukaolewa na mzungu. Ukisema unataka kuolewa na Masai, basi shinda maeneo ambayo Wamasai wapo, basi katikati ya Wamasai yuko sahihi ambaye mtu anaweza akakuoa. Kwa hiyo kaa mahali au fika sehemu ambazo kuna wanaume wenye uhitaji wa kuoa. Haimaanishi kwamba utaenda kujiuza au utaenda kutangaza, lakini utakuwa ukionekana kwa wenye uhitaji, nao watahitaji. Chuja neno lako kabla hujalitoa kinywani. Yaani kila unachokizungumza hakikisha unakichuja kwa makini sana. Unapokuwa na mtu ambaye pengine anatangaza nia ya kukuoa au mazingira, aidha kanisani, kazini, mkutanoni, kwa sababu wale waliokuzunguka unapokuwa na kauli nzuri ndio shuhuda au mashahidi sahihi wa kusaidia kwenye hitaji lako la kuolewa, kutoa CV, kutoa sifa ya kwamba unastahili au unafaa. Lakini ikiwa kinyume katika kinywa chako unakitumia vibaya, kina maneno machafu, kinatoa vitu ambavyo havistahili kwenye jamii, havistahili kwenye familia, watu wengi huanza kukuzungumzia kwamba si mtu sahihi kabla hata ya mtu sahihi kujua kwamba wewe ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Kwa hiyo utakuwa umemtishia yule ambaye ulikuwa unamhitaji, pengine akawa mume wako. Angalia sana kinywa chako. Kuna watu vinywa vyao wanavitumia vibaya. Unakuta umekaa na binti katika stori, unahitaji kweli kuwa ni mpenzi wako, unahitaji kuwa mkeo, lakini katika mazungumzo unakuta anazungumza maneno ambayo yanachoma hisia zako. Anakwambia mimi kufua nguo za mwanaume majinzi. Mi kwa kweli wanaume wanisamee. Ndugu yangu, kwa maneno hayo tu ukizungumza, hajalishi atakusapoti, mtacheka, lakini automatic anagundua kwamba huyu hawezi kuwa mke kwa sababu jinsi ninazo nyumbani. Kwa hiyo punguza sana pelepete, yani usiongee sana. Wanaume hawapendi sana mwanamke maarufu sana. Nikiwa na maana, sina maana ya kuwa superstar, labda uko famous kwa issue fulani unafanya iza msanii, mwimbaji au vipi. No, namaanisha kuwa maarufu ile umaarufu harufu, umaarufu harufu, umaarufu wa kijinga. Yaani unakuta una binti ndio kwanza unaanza kutengeneza mahusiano, unapita naye barabarani, aidha sehemu ambayo labda wamepaki pikipiki wa vyombo vya usafiri bodaboda au madereva taxi au wapiga stori vijiweni, basi ndio binti unaipita naye unasikia hey, Naomi, Naomi jamani, mara umeshikwa kalio, mara umepigwa kofi, mara umefanya hivi, kila mtu anakujua, ah, Naomi nakuona leo, naona leo uko na mzee na nini na nini. Automatic unampunguzia mwanaume kujiamini, yani kuringa na wewe. Automatic ile kuringa inaondoka, kwa sababu hawezi kuringa na mtu ambaye kila mtu anamjua, kila mtu anamshika, kila mtu anamgusa, kila mtu anamjua, anamzungumzia zewe ambavyo anajisikia kuzungumza. Mkikatiza huku Naomi, yani wewe mwanaume unakuta hauna umaarufu wowote, ila mkeo ndo anajulikana sana. Wewe angalia hata ndoa za watu maarufu nyingi unakuta hazidumu kwa vitu kama hivyo. Umezidiwa umaarufu, na mwanaume siku zote ni kichwa. Kwa hiyo unapozidiwa, ina maana yule mwingine ndio kichwa, wewe umekuwa ni miguu. Kwa hiyo mahusiano hayo kidogo itakuwa unamtisha mwanaume. Kwa hiyo angalia sana maeneo ya unayompitisha mpenzi wako yawe ni maeneo ambayo wewe hauwezi ukavunjiwa nidhamu, hayawezi akamtisha mwanaume ambaye anahitaji anataka kufikia lengo lako la kukuoa. Binti, usiwe mtu wa masiala sana yaliyopitiliza. Yaani Wanaume wanapenda cha kwake kiwe cha kwake, hapendi kushare na watu wengine. Yaani mwanaume hapendi anapopashika yeye, kila mwingine naye apashike. Haijalishi ni mgongo, haijalishi ni bega, sometimes mpaka mkono. Mwanaume sometimes anatamani mkono aushike peke yake. Kwa hiyo usiwe mtu wa masiara, kila mtu unakumbatiana naye, kila mtu umeshikwa huku, kila mtu umefanya hivi. Ani mwingine anakuja anakufunua, mwingine anakuja anatoa kilemba, mwingine anaondoka na wigi. Automatic mwanaume vile vitu huwa havimfurahishi kabisa. Kwa hiyo utakuwa umefukuza mtu ambaye alikuwa na kiu na nia ya kukuoa, na at the end utamuita muongo. Mwanamke kuwa unajua kila kitu. Wewe kila unapoguswa mama unapajua, klabu zote unazijua wewe, pombe zote unazijua, soda zote unazijua, juisi zote unazijua, zote vyakula, baga ni kila kitu ulishakula. Yaani mtu akitaka kutoa out mpaka anajiuliza akupeleke labda nchi gani, kwa sababu kila kiwanja mama unakijua. Mwanaume unamtisha. Yaani usijionyeshe kwamba kila kitu unakijua, kwa sababu mwanaume anataka kuwa kichwa, anataka kuwa kiongozi, anataka kuwa mwalimu, kukuelekeza vitu, na anajihisi fahari pindi atakapokuwa yeye ndio mwalimu wa kukufundisha kitu. Lakini wewe akikwambia leo nataka nikupeleke bichi fulani iko Kigamboni, ile mimi anaijua, tushakwenda na kina Sikitu, tulipofika pale sisi tukafanya hivi tukafanya hivi. Kuna ki iPhone kimoja nimekiona, nataka nikununulie kwa ajili ya kuwa unasikiliza muziki. Kile nishaikuoga nacho. Sina nini nani. Wewe no. Unatakiwa mwanamke usiwe mjuaji sana. Kitendo cha wewe kuwa mjuaji, kila biashara unaijua, kila mkoa unaujua, kila kijiji unakijua, kila kiwanja unakijua, kila kinywaji unakijua, kila msanii unamjua, akaunti za Instagram unazijua zote. Mama, usilaumu kama unaona wanaume hawakuoi. Yaani ni kweli walikuja na nia kabisa, lakini kwa tabia hii ya ujuaji huwa wanakimbia. Yaani unakuwa umewafukuza, si kwamba umewaambia, ila kwa jinsi unavyoishi naye anaona hawezi kuwa na mtu ambaye anajua kila kitu, pengine mpaka unamzidi. Kwa hiyo mwanaume anakuwa muoga kuishi na mwanamke anayejua kila kitu. Punguza ujuaji, ufikie kwenye haja ya moyo wako ya kuolewa. Nazungumza na wanawake ambao wanataka kuolewa. Tamaa, ulafi. Binti unakuwa na tamaa, omba omba. Yaani kila unachokiona unaomba. Unakuta binti umeomba lifti. Kwenye kuomba lifti upo ndani ya gari umeona popcorn unaomba. Umeona sijui kuna toothpicks unaomba. Yaani unaomba kiasi kwamba mpaka unakera unayemuomba. Punguza kuombaomba. Kitu kidogo kuna unahitajika kuwa mstahimilivu. Mwanaume anataka mwanamke ambaye anaweza kustahimili. Haijalishi anapitia changamoto gani. Lakini wewe unaomba, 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 unaomba. Unayekutana naye yoyote yule unaomba. Unaomba mpaka hindi la mia. Unaomba vitu visivyoombeka. Mtu anakunywa juisi unaomba. Mtu kanunua soda unaomba. Kanunua mtu kipande chake cha chungwa unaomba. Punguza urafi. Unaomba vocha, wewe huyo huyo. Unaomba kununuliwa simu, wewe huyo huyo. Unaomba mtaji, wewe huyo huyo. Unaomba kodi ya nyumba, wewe huyo huyo. Unaomba, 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 asubuhi kuomba, kuomba, jioni, mchana kuomba, kuomba, kuomba. Mwisho wa siku mtu anahisi amechumbia sakosi. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni sababu ya wewe kushindwa kufikia hatima ya kuolewa kwako, kwa sababu wewe ni omba omba. Acha kuombaomba, acha ulafi. Umenunua chipsi zege, unaomba na kuku. Binti, simama, kuwa na mahusiano ulioanza nayo, endelea pale pale. Usipende sana kurudia mahusiano yako. Mimi nilikuwa, wewe ni mtu wa kulalamika tu. Mimi nilikuwa nafanyiwa hivi, yani huyu mwanaume nilimpenda kweli, sina na nini na nini. Unajeruhi moyo wa mwanaume. Usisimulie mahusiano yaliyopita. Ni sehemu ambayo imewatesa watu wengi, kwa sababu mafaili, memory ya mwanadamu inayatunza zile kumbukumbu ambazo unazisimulia. Kwa hiyo kuna siku utafanya tukio kama lile ulilosimulia kwa mpenzi wako wa zamani. Kwa hiyo mwenzio ataunganisha yale matukio, atakuona wewe sio sahihi. Ni sawasawa na binti unatongozwa, alafu unasema nyie wanaume huwa ni waongo. Unajua tafsiri yake? Tafsiri yake unamwambia mwanaume kwamba wewe ulishakutana na wanaume wengi sana mpaka amebaki peke yake, maana ndio aliyebaki. Ndio maana unatoa tahadhari. Alafu atajiuliza maswali, kwa nini wewe ndio wao wanakudanganya? Kwa nini wao wanapita na kuondoka? Acha maneno ya kizamani. Unamwambia mwanaume nyinyi wanaume huwa ni waongo. Maana yake una experience ya wanaume zaidi ya 50 nyuma.
Umewabeba, wamekudanganya sana. Kwa hiyo unapofika kwake unamwambia nyinyi wanaume ni waongo, anakuona wewe ni used, ushatumika sana, yani umechoka scraper mtumba. Usisimulie mahusiano yako yaliyopita, ni hatari sana kwenye mahusiano yako, kwa sababu huwa yanajeruhi mioyo ya wanaume. Epuka sana, epuka. Na uwe na siri, uwe na kiasi. Usipende kusimulia mambo yako ambayo ulishawahi kuharibu, kwa sababu kwenye kitendo cha kusimulia wewe utasimulia ukivutia kwako tu, lakini kwa mwanaume mwenye akili timamu atagundua shida ilikuwa wapi, kwa sababu uongo huwa haujifichi. Kwa hiyo utakapozungumza, pengine utazungumza yanayofanana na yeye. Je, nyinyi fikra zenu zinawatuma kwamba utakapozungumza na mwanaume maneno yale unampa tahadhari ili yeye asiwe muongo. Je, ni wangapi uliwaambia hivyo na bado uongo uliendelea? Kwa hiyo unamsaidia mwanaume muongo kutengeneza mbinu mpya zisifanane na yule ambaye alipita. Kwa hiyo kuwa na ukimya na kiasi katika kinywa chako, epuka kusimulia yale yaliyopita. Ni sehemu mbaya ya kufikisha mahusiano yako katika hatima ya ndoa yako. Acha kabisa, hayasaidii. Unamsimulia afanye nini? Akufa ili iweje? Binti, uvivu. Mvivu haolewi na akiolewa anaachika. Binti ni mvivu, wewe ni kusmatika. Snapchat na wewe, Instagram na wewe, kila ukipigiwa simu nimelala, kila ukipigiwa simu najisikia vibaya, kila ukipigiwa simu wewe ni mvivu, mimi siwezi, naumia. Yani ni mtu wa uvivu, uvivu, uvivu. Nakwambia mwanaume mwenye akili timamu anagundua kabisa huyu siwezi kujenga naye familia, kwa sababu hatafanya nini kwenye familia? Kwanza ni mvivu. Kwa hiyo wewe mvivu huwezi ukaolewa. Unapoishi kwenye mahusiano ambayo unahitaji kufikia kwenye kusudi, hakikisha usionyeshe dalili za uvivu, kwa sababu uvivu unamkimbiza mwanaume yoyote yule, hatopenda uvivu. Maybe akutumie na aondoke aende zake. Kwa hiyo acha uvivu. Na mvivu akiolewa mara nyingi anakuja kuachika, kwa sababu muda mwingi hawezi kuwa msaada. Wanawake wamekuwa ni sehemu ya kumsaidia mwanaume. Kwa hiyo unapokuwa mvivu unakuwa umeondoa maana ya wewe kuwa mke. Kwa hiyo hauna unachomsaidia na hauwezi ukadumu kwenye mahusiano wala kwenye ndoa yako. Kwa hiyo acha uvivu ili uweze kupata kusudi au hitaji la moyo wako la kufikia kwenye ndoa yako. Unaeleza sifa mbaya za familia yenu. Mmepiga story, unaanza kusema baba yangu mi mlevi, sina nani. Unapunguza CV, unapunguza sifa kwenye familia yako. Ukipunguzia sifa familia yako, unajipunguzia sifa na wewe. Unazungumza siri za kanisani kwenu. Unapomwambia mwanaume siri za kanisani kwenu mbaya tu peke yake, maana yake anakuona na wewe ni mmoja wa miongoni mwa zile sifa mbaya. Unatoa siri za nyumbani mwenu, aidha kwenye familia unayoishi, inamtia uoga na hofu kugundua kwamba hata huyu niliye naye anafanana na hichi kibaya ambacho ameniambia, kwa sababu yupo miongoni mwa watenda mabaya. Kwa hiyo punguza mdomo wa kuzungumza mara mama mimi alikuwa anamtukana baba yangu si na nini. Kwa hiyo kuna siku atasema hata wewe utaishi kama mama yako. Kwa hiyo utajipunguzia kabisa muda wa kuwa na mwanaume ambaye anahitajika kufikia kwenye lengo la kuwa mumeo. Pointi nyingine ya kumalizia, usikae kwenye mahusiano muda mrefu. Unakaa uchumba kama umeanza nasari mpaka upate degree. Kaa muda mfupi, mfikie kwenye kusudi. Mnachunguzana nyinyi ni nani, ni wapelelezi wa nchi gani. Ifikie muda, mwekeane deadline kwamba baada ya muda fulani tufikie kwenye hatima. Mnapokaa kwenye uchumba muda mrefu inasababisha vizaliwe visivyozaliwa, mshindwe kufikia kwenye hatima yenu. Ya kwangu ni hayo, lakini pia kumbuka ya kwamba usiishi kama mtu wa bandia. Haya yote yalikuwa kwa wale wote wenye uhitaji wa kuolewa. Kuna watu hawajaolewa lakini hawajataka bado kuolewa. Nazungumza na wale ambao hawajaolewa na wanahitaji kuolewa, wapate kujifunza kwa haya machache. Naitwa Alexander Mgeta Alexander au niite Alex Fighter. Usahau kusubscribe na kulike na kucomment katika akaunti ya YouTube channel Church Show TZ, au piga simu namba 0713 2063 84. Asanteni sana, tukutane na muda na wakati mwingine.